Shemeji yake Diamond Platnumz, Petiti Rasta, mtu mwenye rasta zake safi, ndio kwanza unazidi kupamba moto. Si tulijua juzi kati baada ya ule mchongo kutokea pale Kidimbwini, maybe bro amejifunza, ameamua kukaa mbali na maex za Chibudi Diamond Platnumz, lakini ndio kwanza anawasha moto. Watu wanajiuliza, nimepita kwenye jumbe za watu wengi hapo chini, wanajiuliza sana, watu wanaandika kwamba hivi Petiti Money, wewe ugomvi wako na Chibu utaisha lini na sababu ni nini? Asa sikiliza, mimi niko hapa kukujuza chanzo cha ugomvi wa Petiti Money pamoja na Diamond Platnumz. Petiti Money ni jamaa ambaye amezaa na dada yake Diamond Platnumz anaitwa Esma, yule mtoto ambaye nyinyi mnamuitaga Taraji. Babake ndio huyu hapa ambaye unamwona yuko na Esma na Tanasha Donna wanashikana shikana huku. Sasa hii hapa ni afadhali ya juzi. Unaikumbuka ile story ya juzi ambayo nilikusogezea Zari the Boss Lady pamoja na Petiti Money, jamaa akiwa anashikashika viuno vya Zari pale Kidimbwini wakati wanafanya uzinduzi wa Juma Jux wa ngoma yake ambayo mle ndani Vixen alikuwa ni Huda kutokea Plus 254 Kenya. Eh bana, heavy hapa nzito na nusu. Unaitizama Hot Chamber. Asa kumbe nini? Shout out zangu kibao kufikia popote ambapo unaitizama Chamarawana saa hii hapa Hot Chamber. Najua sasa hivi maybe umechili na kinywaji yako ya baridi kabisa. Inawezekana pia siku ya leo haijaenda poa kwako, never give up. As I told you before, pia pigana. Sio kila siku inakuwaga ya kwako. Bana, au vipi? Hata kuku alikuwaga yai zamani. Wewe pigana tu, kuna siku tatusua. Mambo ni mingi, muda ni mchache. Sasa bwana Petiti Money anachokifanya sasa hivi ni kuwatafuta tu hawa watu ambao walikuwa ni maex wa Chibu. Anzeni yeye anachokifanya ni kujichukua video clip zeni anakuja kutupostia baadaye. Unajua kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu ukipita kwenye ukurasa wa Tanasha mwenyewe pale huwezi kukutana na hizi video clip akiwa ameziposti, huwezi. Lakini ukipita kwa Petiti Money utakuta pia tayari ameziposti. Na kumbuka, that's why pia nimesema hii hapa ya leo afadhali ya jana, kwa sababu ile ya juzi ambayo aliiposti akiwa na Zari the Boss Lady, da, kiukweli niliona watu wengi bwana wametokwa na mapovu sana. Yaani kila mtu alijiuliza kwa nini Peti unafanya hivi. Unajua kuna limit za ushemeji. Labda nikuulize swali, yaani ni kama hivi, kwa mfano wewe hapo una kakako, just like nifanye wewe ndio mwanaume sasa ambaye umezaa na mwanamke fulani, baada ya wewe kuzaa na huyo mwanamke, alafu wewe una dadako ama una mdogo wako, huyo dadako au mdogo wako amezaa na mwanaume mwingine tu, hawajaoana, just like hivyo. Kuna mipaka ya ushemeji, lakini kuna picha zinakuwa zinatumwa kama hizi hapa ambazo anazifanya Petiti Money, kwa sababu mara kwanza alifanya na Zari and baada ya hapo hakutosheka. Ile ya Zari ilileta picha mbaya kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anashikana, kupigana makisi na vitu kama hizo hapo. Watu wakajiuliza sana kwamba sasa Peti ameanza kupita kwenye njia za Diamond Platnumz. Halafu anajua pia kwamba Chibu hawa ni miongoni mwa wanawake ambao anawaaminia aminia fulani hivi. Kwa hiyo ni kama ni kauchokozi fulani hivi. That's why pia watu wanasema hii ni kama ile choko. Sema nini hapa katikati, ngoja nifanye kitu. Ni dedicate kwako ngoma moja kali sana. Hii ni Tarabu Matata. Kipindi hiko ama sijui jina lake, lakini nakumbuka kuna mstari mle ndani wanasema choko choko mchokoe pweza au fanyaje, kitu kama hicho bwana. Hebu utanikumbusha hapo chini, choko choko mchokoe pweza, kitu kama hicho bwana. Kama nimechapia pia tunasameheana, lakini I think hiko ndio kitu ambayo imeimbwa kwenye hiyo ngoma au vipi vipi. Sasa sio kesi hiyo, hapo ilikuwa ya kwangu bana. Petiti Money Rasta, mtu mwenye rasta zake safi, nafikiri sasa hivi yuko Dubai ambako yuko pia Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha location yake inasoma Dubai. Sasa naona wamekutana bwana. Huyu jamaa bwana Petiti Money amekuwa anavizia sana. Sasa watu wanajiuliza what if kama hawakuishia klabu? Sometimes inabidi tumeze mate. Yaani vipi vipi, yani kwa mfano tu tuseme sasa ndo hawakuishia klabu. Just like unajua mapenzi yana nguvu sana bwana. Watu wanaanziaga klabu hivyo hivyo, kesho anashangaa Petiti Money ana drop Tanzania hapa, yuko na shemeji yake huyu hapo, kwa sababu hata yeye ni shemeji yake bwana. Wako wawili afu wanatua kibongobongo hapa, wamekuja wana vitu zao. Ni noma hii hapa. Kila mtu atajiuliza hii kitu imekaa vipi hii hapa hii. So kesi mi huko sitamani kabisa tufikie huko, kwa sababu najua ni kitu gani ambacho kitajitokeza. So I think itoshe wao kuishia club, kubang na vitu kama hizo hapo, kwa sababu watu wana bang, watu wana party, ni vitu vya kawaida tu, lakini I don't like pia kama watu wengine ambavyo hawapendi. Petit Money Rasta, usifanye hivyo. Sasa nikujuze maybe chanzo cha Petit Money kumaindiana sana na familia ya Chibu, unaweza ukanielewa kwamba unahisi kwa nini hawaelewani bwana. Petit Money sasa hivi unaambiwa familia ya Diamond Platnumz haimruhusu kabisa kumuona mtoto, yani yule Taraji hawamruhusu kabisa Petit Money kumuona kwa sababu Esma mwenyewe ni kama ameshamzuia, kwa hiyo hana msaada, hata Chibu mwenyewe ni kama hana namna ya kumsaidia. Kwa hiyo sasa hivi anawaona kama maadui zake tu. Japo sidhani kama ni sababu ya kumfanya paniki kiasi hiki bwana, au vipi vipi bwana, sema nini? Kwa upande wangu mimi nimeplay part yangu ni hivyo. Hiyo inatajwa kuwa miongoni mwa sababu baada ya kukatazwa kuto kumuona mwanae pale kwa Chibu. Hatakiwi kumuona mtoto wake na hasaidiwi na mtu yoyote. Kwa hiyo ameona so kesi, ngoja kwanza niwashe moto na mimi kama mbwai iwe mbwai. Aya, sawa bwana, weekend iko fresh sana. Kazeni wako anaitwa Samba. See you next time.